Shughuli ya ubomozi wa majengo yaliyo karibu na uga wa Masinde Muliro unaopatikana eneo la Kanduyi kwenye kaunti ya Bungoma imetajwa kuendeshwa kisiasa na baadhi ya waathiriwa, miongoni mwao ikiwa ni familia ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati. Familia hiyo sasa inashtumu baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wakiwahusisha na ubomozi huo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na maelezo zaidi.
Wycliffe Wangamati amesimulia jinsi alivyopata shamba lake kihalali, akiishtumu serikali ya kaunti kwa kubomoa jengo la familia ili kujenga uwanja wa michezo wa Masinde Muliro Kanduyi.
When they advertised to, we made an application, wakanipa letter of allotment, niko na letter of allotment, niko nenda, na plans, niko na lease 99 years. Sasa kitu gani ingine?
Mzee Wangamati ameishtumu serikali ya kaunti kwa kukosa kufuata agizo la mahakama, akimtaka gavana wa sasa Kenneth Lusaka pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kumsaidia kurejeshewa shamba lake, la sivyo alipwe fidia.
The way we are behaving. Then what is the use of having courts in Bungoma? Sababu kesi yetu yuko courts, hawa wenyewe wameona na wameona mimi nilipata hii plot 1968, nikapata title deed, I mean, lease yangu nikapata 1970, na hii nini stadium, wakati tunaanza kujenga stadium hapa it was 1970, actually 75.
Aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati anasema yeye ndiye alianza kuendeleza kaunti ya Bungoma kimaendeleo bila ya kuwatawanya watu, akiomba serikali ya kaunti hiyo kuwa na mfumo wa kisheria katika masuala yanayohusu ubomoaji wa majengo.
My record in Bungoma is very clear. My record in Bungoma, everybody knows. Yes. People know that this stadium was started by one Wycliffe Wafula Wangamati. I cannot be the person against such development. This dual carriage that they are talking about yenye wanaweka mataa ilianzisha na Wycliffe Wafula Wangamati. Hospitali yenye iko hapa ilianzishwa na Wycliffe Wafula Wangamati. Even the worst of all, the market ya Chepkube yenye alitaka kwenda kuanzisha ilianzisha na Wycliffe Wafula Wangamati.
Wangamati anadai shughuli zote za ubomoaji zinafanywa kisiasa, akimshutumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kwa kile alichosema anatumia tofauti zao za kisiasa kuadhibu familia yake. Upanuzi wa uwanja wa Masinde Muliro huko Kanduyi unatarajiwa kuchukua hadi watu 40,000. Utaandaa sherehe za mwaka huu za siku ya Madaraka mnamo Juni tarehe 1. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.